Baraka. Ni kwamba tu sasa hayatiliwi maanani tena, lakini ilikuwa desturi nzuri. Leo watu hawayazingatii tena mambo hayo, jambo muhimu. Watu hukutana wakala na kunywa na kubadilishana mawazo. Hekima huchotwa kwenye vikao kama hivi.
Umuhimu wa pili, ametumiwa na mwandishi kuonyesha kuwa baadhi ya wanaume pia huwa na dharau kwa mazungumzo yao. Kwa mfano, anawadharau mabinti wa Yona, ukurasa 60.
Beni, watoto gani wa kike? Hawa wa Yona? Hebu wataje wengine. Luka, si neno, hao tu lakini si wa Yona. Samahani, Luka, si neno, ni hao tu lakini si wa Yona tofauti. Watoto wetu wa kiume hawawezi kulinganishwa nao hata kidogo.
Umuhimu wa tatu, ni kielelezo cha wanaume wanaoropoka maneno baada ya kulewa. Anazungumza kwa kiulevi. Kwa mfano, baada ya kulewa, anasema kuwa watoto wa kiume na kike hawalinganishwi, ukurasa 60.
Luka, si neno ni hao tu lakini si waiona tofauti. Watoto wetu wa kiume hawawezi kulinganishwa nao hata kidogo. Yona, amelewa kiasi, wala watoto wa kike na wa kiume hawalinganishiki.
Umuhimu wa nne, ametumiwa kujenga maudhui mbalimbali kama vile ulevi, utamaduni, elimu. Kwa mfano, anapozungumza vizazi kuwa kusema na kunywa wanaendelea na kula vijazo havina utamaduni, ukurasa 58.
Beni, wametupa jogoo na mti wake. Luka, hawajui kuwa Mwachamila ni mtumwa. Wanaendelea kunywa baina ya mazungumzo. Beni, vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila.
Umuhimu wa tano, ametumiwa kujenga baadhi ya mbinu na mitindo rejeshi katika mazungumzo yake. Kwa mfano, Beni anawakaribisha Luka na Yona, anaanza mazungumzo na Luka kusema kuwa mavuno yalionjwa na wazee na kutoa baraka. Beni aliwasikiliza vizuri na kudai kuwa kizazi cha sasa kitupe jogoo na mti wake, kurasa 58.
Luka, basi wazee wangu karibuni. Beni, asante mzee mwenzetu. Yona, tumefurahi makaribisho yako huku na tunashukuru.
Umuhimu wa sita, anatumiwa na mwandishi kuonyesha kuwa baadhi ya wanaume huwa na dharau. Kwa mfano, anaongea kwa dharau.
Hatujarudia hiyo.
Tumerudia.